Tungeshinda.
'Cause alafu I think another thing yenye Oilers ilibeatia Nondies ni substitutions. Substitutions za Oilers zilikuwa tactical. After second half Hila kuingia, pia wakaingiza Jada.
Ish.
So wakaingiza watu wa job job.
Wow.
Ndio maana nakwambia sasa after Alex ametoka, Mabwa kuingia kucheza let's say relatively slower game than Alex, it was easier for Oilers to counter them on the rucks, counter them on attack, attack turn to defense.
Ilikuwa easier for Oilers. Yeah.
So it was hard. Then after hapo, that is when Mwaura settled. Si Mwaura settled. That's when Abu Twalib settled.
Abu Twalib, eh.
Then golden boot yake ikaingia hapo. Hapo ndo akaanza kukamata Roni. 'Cause alikuwa na juu nilikuwa na watch, alikuwa anashika ball hivi anaangalia mahali Roni yuko. Alimpata thrice, kuna first half na kuna second half.
Yeah.
Alipiga 50 to 22 mbili. Juu Roni ni 15 wa ball kukuja kwa mkono yake, si mse ata approach ball.
Yeah. Hata ifuatafuata kule itaenda.
Hata ifuate, hata ikimbilie ball hivi. Kama ball imepigwa hapa na alikuwa hapa, ataishika. But kani pale ama ni huko?
Ataishikia. Umemtoa comfort zone.
Hapo noma.
I think Abu Twalib aliweka Ronnie in a position yenye inamforce kumake a decision yenye hakuwa anataka ama into a situation yenye hakuwa ana expect, na I think ilianza kuwa cost 'cause, hey, imagine playing kwa half your opponents, the next thing, hey, uko deep inside your 22.
Hakuwa anataka. Mko kwenyu. Juu alikuwa na Roni amefield hapa hivi karibu na nini, anapiga huko hivyo nyuma deep. 'Cause ukiangalia kwa formation ya Nondies ya back 3, juu John Mark is not good at high balls. Most of the time ni Bruce alikuwa anadunda. Alafu tena unapata kuna point Roni alikuwa na sawa ndo 15, anakuja na sweep hapa nyuma kama 9.
Yeah.
So unapata Bruce na alikuwa na cross cover most of the time.
Kama 9. Yeah.
So after Abu Twalib kunotice hivyo, alikuwa anaweka ball either this farthest end ama the others.
Ama the other, yeah.
Sasa hiyo ni second after ametulia. So nishawapea siri ya kupiga Oilers. Karakisha Abu Twalib. Hiyo ni kama mtamanage. But inafanyika tu kwa giza, mchana sidhani ana crack.
Eh? Mchana hata angusha mpira.
Aangushi. Mimi nilishtuka kuona ameangusha mbili.
I think ni pressure. Hata yako na expect, na I think Bruce pia alimpatia pressure na hizo kicks, because I think Bruce was kicking well na zilimweka under some very high pressure.
Bruce pia alimpatia pressure na hizo kicks zake.